Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to our news. Mpeperushaji bendera wa urais wa Azimio na kinara wa ODM Raila Odinga amefufua matumaini ya mamilioni ya wafuasi wake baada ya kuahidi kuchukua hatua hii wiki chache zijazo. Waziri mkuu huyo wa zamani, licha ya kushindwa katika uchaguzi wa urais na William Ruto, bado anaamini kuwa alishinda uchaguzi huo, lakini IEBC ilimfurusha. Tangu kushindwa vibaya mwezi wa Agosti 9, Raila amekuwa akipigia debe jimbo kwa kutotekeleza ahadi walizotoa wakati wa kampeni. Hivi majuzi Raila aliipa serikali ya Ruto alama 4 juu ya 10, akisema walifanya chini ya viwango katika siku 100 za kwanza wakiwa ofisini. Raila sasa amewaahidi wafuasi wake kwamba licha ya Ruto kuketia kiti hicho cha urais haimaanishi kuwa imekamilika kwao. Raila alisema alifikiria kunyamaza lakini ameamua kuzungumza hivi karibuni. Raila Odinga kwa timu ya Azimio la Umoja, nikirejelea maneno yake nikinukuu, alisema hivi: nataka mjue kuwa halijaisha, kumradhi, jambo hili halijaisha. Nilikuwa nimesema sitaki kulizungumzia, lakini mwezi ujao nitawapa mwelekeo ambao ni mwezi wa Januari, nitawapa mwelekeo ambao nitaweza kuchukua. Nikirejelea chapisho hilo lililoweza kuchapishwa na runinga ya TV47 kwa lugha ya Kiingereza, Raila Odinga alisema hivi nikinukuu: I want you to know that it is not over. This matter is not over. I had said I did not want to talk about it, but in the coming month I will give you the direction we are going to take, kama unavyotazama kwenye screen yako. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti au maneno yake Raila Odinga? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.